Sheikh anasema taghurru linsan, vinamghuri mtu alladhi laysa indahu tamakkunu min alilm, ambaye hana umakinifu katika ilmu, hajabobea katika ilmu, hana misingi ya aqida ambayo inammakinisha. Imran bin Hittani alikuwa ni rajulu sunni, lakini ametolewa katika zumra ya ahlu sunna wal jamaa na mwanamke aliyesema acheni nikamuoe yule khawariji nimuingize kwenye zumra ya ahlu sunnati wal jamaa, nitambadilisha. Akabadilishwa yeye kutoka kwa ni alim sunni akawa ni kharijiyun yat'anu ala ahli sunna, akawa ni khariji anawata'ani ahli sunna. Imran bin Hittan, mwanamke mtoto wa ami yake, hata nimuoe yule nikikaa naye najua nitambadilisha, atafanya kadha. Akabadilishwa yeye, akawa eti Imrani anamsifia aliyemuua Ali bin Abi Talib. Yani kutoka ahlu sunna mpaka kumuona yule aliyemuua Ali alikuwa sawa, Ali sawa uwawe. Umeona hatua hiyo? Yani amekwenda mbali kabisa. Unamsifia aliyemuua Ali, Ali amir almu'minin, Ali khalifat almuslimin, Ali kipenzi cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaje halali aliyemuua Ali, lakini amebadilishwa Imran bin Hittan. Ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Anasifia pigo la upanga alilopigwa Ali, lile pigo ambalo limetoka kwa mcha Mungu. Aliyemuua Ali ni mcha Mungu, Abdurrahman bin Muljim al-Muradi. Lile pigo takatifu ambalo limetoka kwa mcha Mungu. Ma arada biha, hajakusudia kwa lile pigo lile alilompiga Ali, illa liyablugha min dhil arshi ridwana, isipokuwa apate radhi za mwenye arsh. Anataka apate radhi za Allah. Kwa hiyo pigo lake la kumuua Ali ilikuwa ni qurbatan ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah. Inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana, mimi hukaa siku nikamkumbuka yule aliyemuua Ali, nikamweka katika fungu kwamba awfa albariya inda Allahi mizana, kama kuna viumbe watakaolipwa mizani zao kamilifu zilizojaa, yeye pia atapata nafasi hiyo. Mizani yake ya mema itajazwa kwa kumuua Ali. Nani? Imran bin Hittan. Alikuwa nani? Katika ahlu sunnati wal jamaa. Kipi kimemfikisha hapa? Mwanamke aliyetaka ambadilishe, mwanamke akambadilisha yeye. Kwa hiyo hujja taghurru linsan. Dai mmoja alikuwa namkumbuka mimi, nilikaa chini ya hutuba yake ya Eid. Katika hutuba ya Eid akazungumza, akagusa kipengele cha Khawarij, akafoka sana juu ya Khawarij, akasoma zile hadithi, kilabu nar, mbwa wa motoni, mbwa wa motoni makhawarij. Na yeye baadaye huko akaja akaingia kwenye makhawarij. Siku katika siku ilikuwa zile kaseti za zamani zile, naingiza kwenye gari nasikiliza, si fulani huyu, katika watu ambao walichukuliwa nini wakakamatwa wakapotezwa. Tumeelewana vizuri eh? Nikasema mioyo hii kweli iko katika vidole viwili, baina Asabi'i rabbil alamin, fi asba'ain min asabi'i rabbil alamin, in shaa an yuqimaha aqama wa in shaa an yuzighaha azagha. Kikubwa, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Hujafa hujaumbika.